Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Honorable Maison Escale atanisaidia kujibu kwa hiyo.
Ese, nitajaribu kumusaidia kujibu ndugu daktari. Ni mwanabunge wa taifa, na kama watu wamesema hapa na jani hawakusema juu ya taifa kule, si ministeri za Kinshasa, sababu territoire zinafaidika wakati wanafanya repartition ya pouvoir ku province na mo ese na bacadre ya AFDC bako hapa. Ministère Bukavu za AFDC leo ziko tatu. Ministère ya agriculture ni ya AFDC ilienda Walungu. Ministère ya ITPI ni ya AFDC ilienda Mwenga. Ministère ya finance ni ya AFDC ilienda Kabare. Na mo ese. Directeur de cabinet wa gouverneur ni AFDC balituma Kabare. Secrétaire exécutif wa province ndo coordinateur wa mamouvement zote za baministre provinciaux balituma Kabare. Na mo ese na vingine bado. Mimi nitawaambia hivi, professeur, wende umwambie Lukwebo tuko Filiste, kama hatachunguza tutaambia watu 2028 kusipatikane député wa AFDC hata huyu Fizi na mwese na mwese. Na mimi nitasimama hapa nitawaambia msichague hata moya kama bakugeuka, bafanye repartition, babiana bako hapa nao baende. Mimi nilibambia oh, banapatia Abongolo ministère ya agriculture, na sitakuwa ministre mimi, niko député. Bakileti ministre tutapatia babiana bako hapa, amwezi kuwa ba ministre nyie, munakosa nini? Mimi nilichagua niko député, nitakuwa député mpaka kisi watu wa Fizi watanichoka. Sitakuwa ministre ya siku moja. Bakanipa mimi nitapatia mtu mwingine mchama. Lakini bako na gabula. Mimi niko gombana kule. Niligombana mingine leo. Pole sana. Na uambie vice gouverneur ni mtu wa UDPS. UDPS iko hapa. UDPS yo peka hizi bibi nchi. Iko na watu wengine. Kama tusikie kwamba UDPS parti moja iko na balie. Quatre chefs de secteur Fizi bote ba UDPS. Pas zingine UDPS. UDPS yepeka ila bibi nchi.
Hapana.
Namo ese. Nenda ambia Lukwebo, si tunasema kama hata waza Fizi 2028 asikuye huku. Asante.
Ese ebalo ndiyo mnajua kweli juu ya ile kugabula. Mimi peke niliandika, nikaandikia gouverneur na nikaandikia vice gouverneur memorandum yangu. Mimi nikaenda nikaonana na ndugu yangu Jean-Jacques vice gouverneur, naangalia angalia marepartition ya masiège ku niveau ya territoire ya Fizi, uanze ku administrateur de territoire mpaka chini UDPS. Est-ce que vile ndio tutaenda na sie bote tuko baba batu wa moya, tuko batu wote ya Union Sacrée. Nikaenda kwa gouverneur, naonesha gouverneur, je crois ile document mlisoma ma réseaux sociaux, hein? Parce que kazi yetu ni kusema, kazi yetu ni kuonesha benye haviwezekani, na ile nikaonesha. Naenda kwa gouverneur, gouverneur akashtua kumi jo hivi mimi sikuwa na yu kuanza kuate mpaka chini tu ni UDPS, ile iko yake vile. Donc kama muko mu Union Sacrée ni kusaidiana, kamata ngambo zimoya, kumbuka partenaire wako zingine ngambo. Na ile message nikaifikishia swa gisi honorable anasema, nikaifikishia vile vile, nikatumia yeye AM wetu Bahati Lukwebo. Lakini gisi anasema hii message nitafikishia Bahati Lukwebo kusema Babembe banasema hivi, Babembe banasema Fizi nasema hivi. Hii akama bakorige d'ici 2028 hatupendi kuona AFDC huku, si ndio vile? Ile message note pale mzuri, ile message nitaifikishia AM ye peke kwa hii meeting. Kwanza Journaliste ukamate mzuri. Et donc kama abacorriger kuma poste au niveau ya national no au niveau ya province juu ya AFDC Fizi mu 2028 atupendi kuona AFDC huku. Njo message ya population ya Fizi ile. Ingine maulizo, ulizo ya mwisho napenda kujibu. Hiyo ulizo ndiyo ya uchafu. Ile ulizo iko mzuri sana. Na ile ulizo njo niko na syllabus ile wakati. Wakati nitafuta sema mbele ya ministre, nitafuta mpatia syllabus, mimi sikuyo kukuposer ma question, hapana. Mimi nakuwa na solution na syllabus yangu njo hii. Njo nilikuwa naitairisha pale, nilikuwa nayo. Mimi sikuwa mtu wa kuposer ma question, mais nilikuwa na ma proposition concrète. Sasa ile ma proposition concrète inafanya mimi quand même mtu anaanza kwabo. Bien sûr binaomba leta inafaa mairie tu collaborer, batusaidie. Lakini minafaa vraiment tuianzie kwanza hapa. Kuko tu secret ine. Na sitasema ile secret, lakini naweza waambia secret ya kwanza ni facile. Amutakuwa na ubiri usiku mchana sawa gisi baba alisema, toye mwikolo, toye mwikolo, nikelwa banjikelwa na pale mbabu chafu iko pale. Mtu anagonjwa asema analogewa, unalogewa na nini? Hapana, uligolewa juu ya buchafu. Tunaomba bapasteri, nitaongea na bapasteur. Kitu ya kwanza, usubiri batu kila siku batenda mbinguni, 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 na kwenye huko kuko buchafu. Kazi ya kwanza Mungu alipatia binadamu ni mazingira, kuchunga mazingira. Mkuwe na ubiri mkanisa omwe limoja. Ile ndio solution ya kwanza, hakuna ingine. Basi neno pastor anasema watu wanasikia, na ile nitajiimplique mbele ya kwenda. Solution ya pili yenye nilisemaka kule Kinshasa ni maprime tu, parce que unaona pale tuko na macommune mingi. Ni kusema commune ya kwanza ni gani kwa propriété, c'est tout. Italeta émulation kila commune itasema sisi tulitoka wa kwanza wanapata certificat na wanapata kile, c'est tout simplement ça. Ile nao ni mpango tulisema kuna tutabifanya hapa, tunaenda kuma école. Quelle est l'école la plus propre? Na mimi peke nitajiimpliquer. Parce que mtoto kama anazoea kusomea mbuchafu, wakati anafika buchafu anaona iko normal. Ah, ba hivi banaona hii normal. Hii haiko normal hii. Hii haiko normal parce que banazoea ile buchafu. Sasa inafaa usafi uanze kwanza kule kushule kule. Na tutafanya ile programme hapa, je crois que vraiment ça coûte ce que ça va coûter, lakini nitajiimpliquer kusudi vile yetu ya Baraka quand même, hata kama kwa goudron baonekane iko safi, baonekane kuko umaua hapa na pale, ikuwe mzuri. Et donc ile nayo ingine ingekuwa programme na programme ingine ilibambia wakati president wa republique anaanza tadani ramasser buchafu, wakati premier ministre après conseil anaanza, wakati maire wetu hapa anaanza kamata buchafu, lakini mbele ya kwenda kila mtu atafuata, kila mtu atafuata ile mambo juu anaona maire kuna alikuta buchafu, kila mtu atafuata. Na nitamie peke nitalokota buchafu mbele ya kwenda. Tutafanya équipe moya, tulokote mabuchafu, tuévaluer, tutakuwa na partenariat na Michael, tuyue école ya iko plus propre ni gani. Et puis tunafanya macommune mei macommune yetu, tuko na Katanga, tuko na hapa, tuko na nani na Kalunja. Est-ce que vraiment tutaangalia peut-être quartier za Mumeri centre hapa, quel est le quartier le plus propre, na tunaipatia prix na tunaipatia certificat na tutafanya ile mambo.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo, tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa Na wengine wote karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.